Hatujakuwa na mengi sana ya kufanya, lakini nilivyoambiwa vijana wetu wa Temeke mnaondoka, kasema ngoja tutafute namna angalau ya kuwaaga, mjue na nyinyi mlikotoka huku tupo wazazi wenu, au sio bwana? Kwa nikaongea na mbunge hapa, kasema na si halmashauri, basi hebu tuwape japo usafiri. Sasa huko mnapokwenda mmebeba bendera ya halmashauri, mmebeba bendera ya wananchi wa Temeke. Kwa hiyo mwende mkacheze vizuri, mkaoneshe nidhamu. Ninatafakari kutafuta siku moja ya kuja kushuhudia mechi yenu. Zipo halmashauri za wenzetu zinamiliki timu.
Ndio.
Na nilikuwa Mbeya, naona wenzetu wana Mbeya City.
Kweli kabisa.
Ni jambo zuri na zina mchango mkubwa kwa vijana, kwa sababu michezo ni fursa na ni ajira. Kwa hiyo na sisi Temeke kupitia nyie, mimi nawatizama tu. Nawatizama, yawezekana hata na sie kwa miaka ijayo tukaamua kuwa na timu yetu ya Temeke. Hatushindwi, tunao uwanja wa Taifa hapa Temeke na vijana wazuri wanaocheza mpira.
Kabisa.
Na mie meya wenu mwana michezo. Kwa tukiwa na wazo la Temeke na sisi kuwa na timu yetu ya ligi kuu, naamini tutafanya vizuri, au sio?
Kabisa.
Sasa ili meya niwe na moyo wa kusema tuwe na timu yetu ya mpira kama halmashauri nyingine, basi na nyie muanze kufanya vizuri, tuwatizame tizame ili tuwe na fikra fikra za kuwa na timu yetu Temeke. Kwa sasa hatuna, lakini nyie angalau mna tuwakilisha tuwakilisha, au vipi? Matumaini yangu mtafanya vizuri, mtashinda, mtaongoza kundi na mtakuwa washindi wazuri, na mtarudi hapa tutawafikiria kuwafanyia zawadi. Tutakuwa na kubwa, lakini tunatafakari mkifanya vizuri, kija hapa tutaandalia kidogo, tuandalie na madiwani wote wawaone, wabunge wote wawaone, sababu nyie mmebeba taswira yote ya Temeke. Si hakuna tena timu nyingine, ndio hawa.
Hamna. Temeke nzima sisi. Na jina yenyewe Temeke.
Kwa hiyo ndio maana nasema nyie mmebeba jambo pana sana kwa wilaya nzima. Niwatakie kila laheri, mkaoneshe nidhamu na viongozi mjipange.
Sawa.
Sio timu kwenda huko sasa muaminishe kwamba Temeke tumebeba sie kila kitu wanasiasa, hapana. Sisi tunawapa moyo na tunawaombea dua, na madogo yanayowezekana kuyafanya ndo kama hayo mnaona tunafanya.
Sawa. Nashukuru sana.
Na tafakari pia, hata ikiwezekana tutafikiria hata wakati wa kurudi tuone tunawarudisha vipi.
Sawa.
Lakini mengine ya uendeshaji na mambo mengine, viongozi ni jukumu lenu, mjipange, mhakikishe anaenda vizuri. Sio mnatubebesha hapa viongozi wakubwa tunasimama huko mnakwenda mambo yenu mengine mnashindwa kuwaratibu. Sitaki aibu, mtakuwa mmeharibu. Kwa mkahakikishe mambo ya vijana yanaenda vizuri. Na vijana mkawe na uvumilivu, tete vizuri na viongozi wenu ili mambo mengine yawe yanakwenda huko. Kienda vizuri kistaarabu, mtatuhamasisha baadaye kutafakari kuwa na timu yetu ya halmashauri. Tukiwa na timu yetu ya halmashauri, sitakuwa na hatuwazi sana, tutaangalia Temeke squad kuna nini. Au sio?
Sasa.
Kwa mkawe mfano mzuri. Nawapa homework ya kuwa mkashinde na muwe aiza washindi wa kwanza au wa pili.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, tumekuja hapa niweze kuwaaga na kuwaasa kama mama yenu. Ninaamini cha kwanza katika michezo ni nidhamu. Tunapokuwa na nidhamu, hata hayo mengine yanakuja kwa nidhamu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanangu, muende mkawe na nidhamu katika michezo, tuweze kupata hata tukikosa magoli, lakini tuwe na timu yenye nidhamu. Hiyo kwetu itakuwa ni sifa kubwa sana, na watasema kweli timu imetoka kwa mama yenye nidhamu. Kwa hiyo niwashukuru sana sana na niwaombee dua ya kwamba mwende mkacheze vizuri kama alivyosema meya. Kwa kweli tumekuwa tukimsumbua na meya amekuwa mstaarabu, ameyapokea yale tuliyomuomba, ametusaidia na mengi ametuahidi, lakini ni bado tufanye kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba tunatamani kuwa na timu yetu ya Temeke kama wenzetu walivyokuwa katika manispaa zingine, lakini bado tutaendelea kwa jinsi ambavyo nyinyi mtakavyocheza na kutuonyesha ili tuweze kuona kwamba je, kama tunataka Temeke iwe na mechi, kwa nini tusianze na tusiendelee na nyinyi? Kwa hiyo niwaombe sana wanangu, kila mahali mtakapokwenda, nidhamu hiyo ya kwanza na michezo mfanye vizuri. Tuko pamoja na nyinyi. Kuahidi mengi sana si kweli, lakini najua mtanipa moyo, na mimi katika kunipa moyo kwenu mimi najua nitafanya nini.
Kwa hiyo niseme bado tutaendelea kushikana mikono, mimi meya pamoja na mbunge mwenzangu wa Mbagala, tuyafanye yale mema ya Temeke. Tunatamani Temeke yetu sasa iwe Temeke mpya, na kwa sura hizi ninazoziona mmeniaminisha wanangu, hamtaniangusha. Niwaage na kuwaambia niwatakie kila laheri, tuko pamoja, tucheze pamoja. Natamani hata mimi iko siku katika michezo yenu yote niwe siku moja nije huko. Naahidi hiyo siku lazima nitaitenga nije. Nashukuru sana na Mungu awabariki na awatangulie kwa safari njema.